Iliyopita mlimuona mtu anaitwa Pape Ousmane Sakho kule Morocco. Simba we! Simba we! Wazee wa kuingiza safi. Kwa tumeona ni kwa namna gani ambavyo nchi yetu imepata heshima ikatajwa kwenye platform kubwa ambayo ina wachezaji wakubwa wa kidunia, wachezaji wakubwa ambao wamecheza ligi kubwa, wachezaji wakubwa ambao wameshakuwa watu bora duniani kama kina JJ Okocha. Tumeona pale kwenye platform ile kwamba kijana mdogo tu ambaye anacheza na timu ya Simba amejikuta kwamba anapanda kwenye platform kubwa ya kimataifa. Sasa mwaka huu tumemwona Sakho akiibuka kuwa mtu aliyeshinda tuzo ya goli bora la mashindano ya CAF Afrika akitokea hapa Tanzania. Maana yake ni kwamba inawezekana kabisa mtoto wa Bunda au mtoto wa Tarime, mtoto wa Rorya ambaye ametunzwa vizuri, ambaye amelelewa vizuri, ambaye ameachwa akawa nurtured kwenye michezo kwa wataalamu tulionao hawa, akaenda UMITASHUMTA taifa huko, akazidi kuonyesha kipaji chake. Iko siku unaweza ukashangaa anacheza kwenye klabu kubwa na anatuwakilisha huko, tukajikuta kwamba siku hiyo Simba hatushangilii tu kwa tuna mchezaji wetu ambaye ameweza kuwa mfungaji wa goli bora la mashindano, na hii tukajifunzia kwamba ni mchezaji wetu na ni mtoto wa kwetu, mzaliwa Mtanzania, akaibuka kinara huko duniani. Haya mambo yanawezekana, na inawezekana kabisa siku nyingine mtu wa kunyunyiza akawa ni kijana kutoka kwenye viwanja hivi.